Tunaposafiri kuna kero ambazo zinazidi na muda mwingine zinasababisha hata ajali. Unajua kuna mlima kama ule wa Mbeya unaitwa Inyala. Serikali ilichukua hatua ya kusubirisha chini malori na juu na baadaye yanaruhusiwa. Lile tungependa kushauri serikali, na tulishatoa maoni yetu mbalimbali kwa viongozi wa trafiki, lakini wakasema wao wamepewa maagizo. Unajua unaposubirisha gari karibu 200 chini na juu, zikaruhusiwa gari ndogo, gari ndogo zikimalizwa wakiziruhusu, wakizizuia juu na chini, ukaruhusu malori ya juu ya chini na ya kushuka, kwa kweli inakuwa ni vurugu, kwa sababu yale malori ya chini yanaporuhusiwa kupanda yanapanda na yale yanashuka, lakini zile gari ndogo zikiruhusiwa tu zinayakuta malori bado njiani, kwa hiyo kinakuwa hamna kilichofanyika. Tulishauri magari yaachwe yapande kwa wakati wake, na wakati wanazuia ile mlima kuhusiana na haya malori, ajali zinatokea. Kipindi kile hata ajali zilikuwa sio nyingi, sasa hivi ajali zimefululiza kwa sababu wakati wanazuia zile gari chini, yale malori, ilikuwa ile barabara ya mchepuko ndio inajengwa, lakini barabara ya mchepuko imeshaisha. Kwa hiyo ilikuwa tu waruhusu. Tunaomba serikali na viongozi ambao wanalisimamia hilo waruhusu gari zipite kwa wakati wote tu, masaa 24, wala usikuta msongamano pale, kwa sababu zinapoachiwa za juu na mizigo na zile mte zinapo gari kitokea imefeli, ndio maana unakuta gari ndo inakusanya gari hata kadhaa, inakuwa ni ajali na jeruhi, watu wanapoteza maisha. Ukute zingine ndo zinapanda, zile zinashuka, ikifeli kutoka kule nakutana na hizi zinazopanda, yani breki yake anakuja ni kuzigonga zinazopanda zote na zinazoshuka zinazopanda. Imekuwa ni kero kwa madereva. Tumejaribu kulisemea sana hili, naona tumekosa sehemu ambapo kuweza kuitikiwa. Kwa hiyo hili limekuwa ni mwiba sana katika ule mlima. Wafanye utaratibu tu, kwa sababu ile barabara imeshatengemaa, waziachie tu gari zipande zishuke kwa muda wake. Kitu kingine tunaishukuru serikali na kuipongeza kwamba Mlima Kitonga imeanza kuweka zile pacha ambazo barabara kidogo imekuwa kuna sehemu imetanuka. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee kuweka hata mkandarasi mwingine wa kumsaidia aliyopo yule mzawa ili waweze kukamilisha huo mlima. Ni dangerous kwa sababu sasa hivi haziwezi kupita siku 2 au 3 haujafunga. Unaweza kufika pale asubuhi ukakaa masaa 5 au masaa 8 hujapanda mlima ule. Kwa hiyo nilo nilikuwa nimesahau tu, nimeenda kukumbushia kwamba ujumbe huo ufikie serikali iweze kutusaidia katika hilo eneo, kwa sababu limekuwa linasababisha ajali sana. Kwa mtu yote ukimuuliza hilo, nadhani hata niliyoongea haya atayasupport.
Madereva wa nje idadi ya ajali zao ni kidogo sana, na nikabaini ni kwa nini inakuwa hivi, ili tujaribu kuwashauri madereva wajipange walau kuweza kuwasilisha hoja zao sehemu husika na kuhakikisha tunafanyaje ili kuwaondolea zile stress. Wengi wameonekana malipo ni kidogo na mafuta wanayopewa yanaonekana ni kidogo. Kwa hiyo dereva unakuta anaanza kupambana kupiga neutral, wakati kumbe neutral inakula mafuta. Wanatumia stop engine kutokana na milima, yote ni mafuta. Kwa hiyo ajali nyingi sana zimetokea wakati wanarudi Dar es Salaam, zinatokea nyingi sana wakati wanarudi Dar es Salaam, kwa sababu wakati wa kwenda angalau kidogo akili inakuwa imetulia, amepata vimalipo na nini na nini, lakini wakati wa kurudi, wakati anahangaika na chombo kinafikaje Dar es Salaam salama. Tumepoteza wapendwa wetu wengi sana, na ni hatari kwa dereva kuwa barabarani akiwa na stress, akiwa anafikiria mambo zaidi ya moja. Kwa hiyo labda tumie nafasi hii kuiomba serikali iwaangalie madereva kuhusu malipo yao. Humu njiani tunauza roho za watu nyingi sana ambazo zinapotea kwa ajili ya frustration za hawa madereva kutopata malipo yao. Basi mimi kwa hilo naamini hata Mwenyezi Mungu, hata wachungaji pale wazidi kuliombea. Barabara zetu ni nyembamba sana. Dereva unavyomfrustrate, tunapishana hii futi 2 futi 3, ni hatari. Na hao madereva ni binadamu, usipomlipa vizuri lazima ata nani, lazima Ataleta ajali. Na nimegundua makampuni ambayo yanalipa vizuri hawapati ajali, lakini haya mengine ambayo hayalipwi kwa kweli ajali ni nyingi sana. Kwa hiyo ningeomba hili swala kwa kweli, na waomba serikali walifanyie kazi ili kuokoa maisha ya Watanzania. Asante.
Wenzangu wameongea mengi sana katika mambo ya barabarani, mambo ya ajira na kazi zingine zinavyoendelea. Sisi tunapenda na kuishauri serikali ijaribu kuangalia labda kwanza ufinyu wa barabara zetu ndio unaochangia sana ajali za barabarani. Kama kwa mfano kama Tunduma pale boda ile pale tu, yani ni tofauti. Yani boda ile iliyoko kwa sasa hivi pale barabara yetu ni kama ya miaka 50 iliyopita, tofauti na sasa hivi. Yani kipindi cha nyuma inaweza kaa ilikuwa navuka gari 50 au gari 100, lakini kwa sasa hivi navuka gari zaidi ya 2000. Serikali ingetakiwa ipeleke mkono wake pale iweze kutatua changamoto zile pale ili tuweze kuendelea nani kuzalisha zaidi. Na ile ishu ya matrafiki barabarani kupiga tochi ambayo anaenda kuonyesha kwenye simu, ukijaribu kumuuliza mnakuwa mnagombana, ukishindana kidogo anakutia pingu kwa sababu yeye ana mamlaka. Ile nadhani kama angeweza akatumia ile kupiga kamera akakuonyesha kwenye kamera hapo, ingeweza ikasaidia zaidi kuliko ishu ya kwenda kuonyesha kwenye simu, kwa sababu hata kwenye simu aliwahi kuzungumzia kipindi kile akiwa waziri Simbachawene, akasema simu zinatofautiana, unatuma kwenye Tecno, kwenye Samsung, kwenye iPhone, ile haiwezi kwenda kwa pamoja, lazima kutakuwa na changamoto yake. Lakini zile bado naona wanaendelea nazo na hakuna hatua inayochukuliwa mpaka sasa hivi. Naona tu hivi vitu vya kama vya ukandamizaji hivi. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali kama inaweza ikashughulikia matatizo hayo, tungeweza tukajikomboa kwenye nafasi nyingine.
Kweli tunashukuru sana viongozi wetu kwa kuanzisha hii taasisi ya Wazalendo ili tuweze kupata sehemu ya kupeleka shida zetu. Tunashukuru sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanasumbua kwenye mishahara, kwenye mileage. Tukifika nchi za nje huku tunapata shida sana, kwa mfano kama Kongo tunateseka sana. Kuna vijana wadogo wanakuja kuvunja vioo, wanafanya nini. Kwa hiyo kwenye hilo, kama serikali nafikiri rais anaweza kakaa na rais mwenzie akamwambia hawa madereva wanakwenda sehemu, yani kama tunaenda vitani, si ni madereva, lakini nafika mahala tunapata shida, yani magari yanarudi yameharibika. Ukiuliza wamevunja watoto wadogo tu ambao hata nchi yenyewe ikikaa inaweza ikaweza kunani. Tunashukuru sana kuna hilo. Kama serikali itasikia basi iweze kulifanyia kazi. Kuna mambo mengine hapa Tanzania ambayo tunapata shida, kama tunaona kuna parking hapa kibanda cha mkaa. Mtu anarudi toka safari, ameshakaa muda mrefu, anarudi apaki dakika 2 ashushe mizigo yake apeleke nyumbani. Anafika mahala anaambiwa anatakiwa alipe shilingi 5,000 kwa muda mdogo. Sasa sijui serikali hapo imetusaidiaje kama madereva, na maana utoke huko ukipaki njiani dakika 2 unakamatwa. Kwa hiyo sasa tuiombe serikali iweze kuangalia namna gani itatusaidia. Sisi tuangeweka hata bei kidogo. Huko walikoweka ni sehemu parefu sana kwa mtu anayekuwa anarudi safari, na maana tayari ameshateseka sana kuja kufika na kutana na vitu ambavyo viko tofauti. Alafu lingine ni madereva tu, si wenyewe tuwe makini sana, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi, na ukiangalia mara nyingi inakuwa ni ajali ambazo tunasababisha sisi wenyewe, hatuko makini kwenye udereva wetu, kwa sababu tunapelekwa shule tunasoma, lakini hatutumii zile mbinu za udereva wa kujihami kwa sababu ya uharaka. Mtu anakwenda alafu anapanda mlima, anataka ashindane na gari wakati yani afikirii kwamba naipita hii gari sababu zake ni nini. Kwa hiyo hilo tunaomba madereva tuwe makini, tusiwaue watu kwa ajili ya kutaka tuharakishe sehemu ambayo huelewi unaenda kufanya nini.